La yujibannakum min arrajuli tantanatuhu, msidanganyike na mtu swala zake nyingi. Tantanatuhu manake kila saa yuko msikitini anaswali anaswali anaswali, msidanganyike na hiyo tabia. Kweli ni Muislamu mwenzetu, ni dalili ya Uislamu, lakini hiyo si dalili ya akhlaq. Walakin man adda al-amana, isipokuwa ni yule mtu ambaye wa kwanza atakiwa anatekeleza amana, anapoaminiwa anaaminika. Hiyo ndio la kuliangalia, sio swala nyingi. Ya amana, anakabidhiwa amana, anatekeleza amana. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, wakafi an a'radhi nnas, akawa ni mtu ambaye haingilii heshima za watu, hakashfu watu, hatukani watu, hadhalilishi watu kwa mambo asiyoelewa. Fahuwa rajul, huyo ndo mtu, sio mtu rajul alladhi yusalli kathira, anaswali naye msikitini, anakaa anasoma Qurani, analeta adhkari, haia yake ya Kiislam. La, sio kadanganywa na hizi ashkali shehe. Amana ikoje kwake? Na ya pili, haingilii heshima na kuchafua heshima za watu wengine. Ndugu zangu Waislamu, leo katika mambo yanaonekana mepesi sana ni mtu kuchafua sifa na jina la mtu kwa kueneza uvumi, uongo, fitna dhidi ya mtu. Na mara nyingi watu wa fitna, kama ilivyokuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walioeneza uongo na kuchafua jina la mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakujulikana. Hatoki yeye akaeneza fitna, anawatafuta watu thartharuna, watu waongeaji sana. Kwa hiyo mtu kama huyo ndio walikuwa wanawatafuta, alafu wanawapa zile taarifa, wenyewe hawasemi. Na ndio maana aya zilivyoshuka za kuonyesha kwamba Aisha ni msafi, waliochapwa hawakuwa wale wanafiki, walichapwa watu wa kawaida mtaani, kwa sababu ndio waliokuwa na ushahidi wa kuzungumza. Kwa swala la kuchafua majina ya watu, wanaochafua wenyewe hawadhihiriki, lakini wanatafuta watu wa kununuliwa ambao wao wanaweza wakaeneza uchafu kwa niaba ya huyu anayetaka uchafu uenee. Hii ni dhuluma kubwa, ndugu zangu Waislamu, ambayo wote tunafahamu inatokea katika mgongo wa ardhi, na saa ingine tunahusika kwa njia moja au nyingine. Dhuluma katika mujtama hushamiri na kuenea pale ambapo dhali haambiwi bali anasaidiwa, au dhuluma ikawa inanyamaziwa, watu mmekaa mnanyamaza, msemi. Haiwezekani ukaiona alafu kasema mimi naogopa fitna, yule bwana najuana naye sana yule, sasa nikiingia katikati tutakosana bana. Maana ndio umeiruhusu itokee, inaenea katika mujtama kwa sababu tunainyamazia. Lakini kama kuna mtu, kila mtu angesema la, dhalim angerudi nyuma, angeona jamii inaelewa anachokifanya. Lakini maadam kuna watu wanaangalia maslahi yao wanainyamazia, dhulma inazidi kukithiri na inazidi kuota mizizi.